Ubwabwa oye! Ubwabwa oye! Asanteni sana jama, mimi nimekuja leo, naona ndio kwanza nimekuja hapa Pemba kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Mimi kama ni mgeni, lakini sio mgeni, kwa sababu sisi wote ni wamoja wa Tanzania. Nilichotaka kusema tu ni kwamba nakazia, tunakuja kwa ajili ya kuwashtua akili zenu. Msikubali tena kuwachagua CCM. Chagueni Chauma, ndio chama chenu cha ukombozi wa wananchi. Mkipigie kura, sio mkichagua CCM mnazidi kudidimia. Miaka 61, sawa? Miaka 60 na afadhali ingekuwa miaka 5. Hii miaka 61 hawafanyi chochote. Hospitali ukienda unatakiwa ulipe pesa, sio kweli? Ni sawa hii? Wakati wa ukoloni nyie mlikuwa hampo, tulikuwa tunatibiwa bure, tulikuwa tunatibiwa bure kabisa, bure. Na shule tukienda tunapata uji asubuhi saa 4, uji wa bure, na mchana tunapata dishi, tunapata ubwabwa bure, bure kabisa. Hawa CCM hawa wakaona watoto watakuwa majitujitu yamependeza, wakaondoa. Sasa hivi hawawezi kurudisha. Wamekaa kazi yao kujenga mavyumba madarasa. Vyumba madarasa ndio nini? Hata shule, hata chini ya mti mtu anaweza akasoma, mradi ana afya njema, sio? Kwa hiyo mimi nawatafadhalisha ninyi wananchi, msipoteze muda, msipoteze muda wenu mnakwenda kule kuwachagua CCM. Mnachagua CCM ili ifanye nini? Hawana chochote atakachofanya. Wameshashindwa miaka 61, 62, Hakuna chochote wanachofanya. Wewe leo uko hivyo, ukiwachagua CCM kesho, mwaka kesho utakuwa hivyo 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 hivyo. Watoto wenzio huko katika mataifa mengine wanatroti, wanatembea na baiskeli, wanaenda shule, wanakula kule shuleni, wanaenda shule kule, wanasoma bure, wanapata madaftari ya bure. Mimi nilikuwa napata madaftari bure shuleni, textbook zote shule bure. Mimi hawa CCM siwaelewi hata kidogo. Ubaguzi, ubaguzi, ubaguzi. We nyumba gani ulipata wewe? Ulipata nyumba? Hizi nyumba walizotaifisha, tumetaifisha nyumba zote. Wewe ulipata? CCM, angalieni CCM, watu wa ovyo. Sokoni, sokoni, sokoni. Nini mnasimamia mambo ya pesa? Sisi sio sokoni, lazima watasimamia wao, si ndio? Awaangalieni hawa, msiwape kura, usiwape kabisa, usiwape kura. Ni watu wabaya, wanaendelea kuwabagua, wana siasa za kuwabagua watu. Wewe unabaguliwa huko katika nchi yako, itakuwaje? Mimi leo sitaki kusema mengi sana, nitakuja kuzungumza na nyinyi watoto, nitakuja kuzungumza na nyinyi. Tunataka leo tunawapa kadi wale tunawapa kadi za wanachama. Wanachama. Hatuwezi kuendeleza na CCM, wabaguzi hawa. Wanabagua wananchi. Si wanabagua hawa. Wahakikishe usiwachague hawa. Tunataka kuwapeni kadi za chama.
Nafikiri huyu atatangaza, atawaita, alafu sisi tutashuka pale chini ili kupata picha vizuri.
Haya, asante.
Alafu sema wale wanaochukua kadi waje hapa chini sasa. Waite sasa waje hapa chini.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Tusikilizane basi kwa sababu ya muda, na muda wetu tayari umeshakuwa umemaliza. Kuna wanachama ambao kwamba tunatakiwa kuwapa kadi, watachukua kadi kwa mheshimiwa hapa, tutataja ili waje kwa ajili ya kuchukua kadi zao.
Hawa majina yao
Tutataja kwa makundi ili kwa sababu muda haupo tena. Kuna wanachama kutoka tawi la Uwandani, ningeomba waende kwa mwenyekiti. Taratibuni kidogo kidogo, msifanye fujo. Kuna wanachama kutoka tawi la Tumbe, tawi la Mtambile pamoja na tawi la Mkoani, wasogee kwa utaratibu kwa ajili ya kuchukua kadi kwa mheshimiwa mwenyekiti.
Wafinya Salum.
Mheshimiwa Salum, sogea hapo na wewe uchukue kadi kwa mwenyekiti.
Wengine watakuwa wawakilishi, mtapata huko baadaye.
Baada ya zoezi hilo la kadi likishamalizika, taratibuni basi, taratibuni kwa utaratibu.